Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni. Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Na hii ni Morning Mwananchi ya Mwananchi Digital. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Karibu nikupe taarifa zote zilizoandikwa katika kurasa za kwanza kutoka katika magazeti yetu Mwananchi Communication Limited. Niko na gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen pamoja na gazeti Mwanaspoti kubwa la michezo nchini Tanzania. Upande wa gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza, wanasheria watoa tamko janga la corona, washauri hatua 21 kupunguzia mzigo wananchi, wafanyabiashara kuokoa uchumi pia. Lakini wachumi nao wataka fedha za miradi zielekezwe kwa wananchi. Habari inapatikana ukurasa wa 4 upande wa gazeti Mwananchi. Lakini serikali kuimarisha soko la madini ya Tanzanite, habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Askofu Bagonza asitisha ibada Karagwe, imeandikwa hivyo pia na inaendelea ukurasa wa kwanza na wa pili upande wa gazeti Mwananchi. Kuna habari picha hapa inamuonyesha Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa pamoja na Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai wakipita kwenye kile kifaa maalum kile cha kupuliza ili kama una virusi vya corona basi viweze kufa. Ni namna nzuri tu ya kujikinga. Hili ni gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza. Lakini pia habari za msiba, mchungaji Rwakatare kuzikwa kesho, watu 10 kushiriki mazishi. Habari inapatikana ukurasa wa 3. Lakini ziko zile makala zetu za kuelekea uchaguzi mkuu 2020, hasa chaguzi zilizopita. CCM ilimteua Dr. Salim kugombea urais Zanzibar. Habari inapatikana ukurasa wa 7. Hili ni gazeti Mwananchi ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa mwisho michezo na burudani, Mbelgiji ataja sifa tatu za Niyonzima. Ni masuala ya usajili haya. Lakini sababu hizi za mbakiza Chirwa Azam ni zipi? Jipatie nakala yako ukurasa wa mwisho kabisa wa 28 upande wa gazeti Mwananchi. Niko na gazeti Thecitizen leo. Habari kubwa zaidi pia ukurasa wa kwanza ni kuhusiana na soko la mafuta ama bei ya mafuta kushuka. Sababu ni nini? Basi masuala ya kibiashara haya imeandikwa kwa upana kabisa. Lakini pia iko taarifa pembeni hapa, kwa nini bei ya sukari inaendelea kubakia juu. Pia unaweza ukapata nakala yako ukafahamu hili kwa kina zaidi. Lakini kuna taarifa kuhusiana na msiba Rwakatare kuzikwa kesho, inapatikana katika ukurasa wa pili upande wa gazeti Thecitizen. Habari picha ukurasa wa kwanza inamuonyesha spika wa bunge la Tanzania Job Ndugai pia akipita kwenye kifaa cha kutakasa mwili. Anapulizwa hapa vizuri kabisa kwa ajili ya kujikinga na maambukizi ya virusi vya corona. Ukurasa wa kwanza upande wa gazeti Thecitizen. Niko na michezo na burudani, gazeti Mwanaspoti kubwa lao nchini Tanzania. Ukurasa wa kwanza, huyu jamaa Eymael anayebisha amngoje taifa, imeandikwa hivyo. Lakini Mguto anasema kwa Mwamnyeto Yanga wapo vizuri, imeandikwa hivyo. Bwana kiroho safi tu, dili la Kane Manchester United ndo vile. Usajili bwana star wa Arsenal ataka Guardiola amsajili Aubameyang, lakini striker Simba ataja kipa mpya, imeandikwa hivyo. Mchongo mpya wa Simba na Yanga, jipatie nakala yako kufahamu hili. Ni ukurasa wa kwanza. Lakini ukurasa wa mwisho michezo na burudani, star wa Arsenal ataka Pep amsajili Aubameyang, Manchester derby yapigwa kumsaka beki Koulibaly, imeandikwa hivyo pia. Mimi nimekamilisha, naitwa Innocent Mashauri, kurasa za magazeti leo kutoka Mwananchi Digital na Morning Mwananchi. Good morning.
Subscribe Mwananchi Digital.